Katika kukuza sekta ya kilimo nchini, serikali kushirikiana na wadau mbalimbali wa kilimo likiwemo Shirika la Kilimo na Chakula Duniani FAO imeendelea kutafuta njia madhubuti ya kudhibiti wadudu waharibifu na magonjwa katika mimea ili kuweza kupata mazao bora ya chakula na kuimarisha usalama wa chakula na kuweza kuuza mazao katika masoko ya kimataifa. Akizungumza mjini Morogoro katika kikao kazi cha kufuatilia maendeleo ya mradi wa kuimarisha afya ya mimea na usalama wa chakula, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mohamed amesema kuwa serikali ina malengo ya kuhakikisha inalisha nchi zingine kibiashara.
Mtazamo wa wizara au maono ya wizara ni kukifanya kilimo kiwe kilimo biashara, na target ni kwamba Tanzania sio tulishe tu nchi yetu, lakini pia tulishe na wengine. Lakini unawalisha wengine vipi? Unawalisha wengine kibiashara. Kwa hiyo tunaamini mradi huu una nafasi kubwa sana ya kuchangia kutuwezesha sisi kama Tanzania, kwanza kuboresha usalama wa chakula nchini, kuhakikisha kwamba tuna chakula cha kutosha, lakini vile vile kuweza kupeleka chakula nje, na hiyo itatusaidia sasa sisi kufikia mambo makubwa matatu. La kwanza, kama nchi tutakuwa tumejitosheza kwa chakula, lakini vile vile tumeongeza ajira, kwa sababu kila unapoongeza uzalishaji maana yake implication yake ni kwamba unaongeza ajira.
Mradi huu umewezesha mamlaka katika maeneo mbalimbali. Moja, kwa kupitia mradi huu zinaanzishwa maabara ndogo ndogo 14 kwenye mipaka ya nchi yetu. Na tunapozungumzia mipaka ni mipaka ya nchi kavu, lakini pia na viwanja vya ndege na bandari. Maabara hii zitaweza kuwa na uwezo, zitapewa vifaa na vya uwezo wa kuchunguza visumbufu vya mimea kwa maana ya wagonjwa na magonjwa na wadudu katika mazao mbalimbali, hasa yanayosafirishwa kwenda nje na yanayoingizwa hapa nchini.
Aidha, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Omar Ali Amir ameeleza mikakati ya wizara hiyo katika kuhakikisha wanadhibiti magonjwa ya mimea inayoingizwa kutoka nchi za nje kwa kufanya ukaguzi katika mipaka ya Zanzibar.
Kwa upande wa Zanzibar, kwanza serikali inachukua juhudi pia, imechukua juhudi kwa kuanzisha kitengo cha uhifadhi wa mimea na udhibiti wa mimea. Kitengo hiki madhumuni yake ni kuweza kudhibiti usafirishaji na wingi wa mimea kwenda nje pamoja na chakula, lakini na vyakula na mimea ambayo inatoka nje kuingia ndani. Kwa hiyo kitengo hicho kazi yake ni kuangalia, kukagua katika mipaka ya Zanzibar ikiwemo viwanja vya ndege pamoja na bandari.
Hata hivyo, afisa wa afya ya mimea kutoka FAO anaelezea malengo ya mradi huo.
Lengo letu kubwa ni kufungua masoko ya kimataifa. FAO imekuwa ikishirikiana na serikali kwenye miradi mingi sana kwa ajili ya usalama wa chakula, kwenye lishe, na pia sasa hivi tunaendelea kwenye afya ya mimea, na hii imetokana na mchango kati ya FAO, serikali na Umoja wa Ulaya ambao mradi kwa ujumla una thamani ya bilioni 26.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.